Ya silaha za nyuklia inazidi kuongezeka tena ulimwenguni, na wakati huu baadhi ya mataifa kama vile Iran linasema kwamba hazipaswi nchi za magharibi kuanza kuizungumzia nchi hiyo, kwani hata wao wanazo na wanazidi kuzitengeneza silaha hizo za kinyuklia. Zaidi endelea kuwa nami katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Ripoti ya kila mwaka ya Taasisi ya Kimataifa ya Amani na Utafiti SIPRI imesema mataifa ya silaha za nyuklia yanaimarisha nguvu zao kwenye silaha hizo katika kipindi hiki kukiwa na vita huko nchini Ukraine. Taasisi hiyo yenye maskani yake huko Sweden inasema uhifadhi wa kile kinachoitwa vichwa vya nyuklia kimataifa ulipungua kwa karibu 200 hadi makadirio ya 12,512 katikati ya mwanzo wa mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwaka 2023. Lakini kwa upande mwingine, idadi ya silaha za nyuklia zenye uwezo wa kutumika ziliwekwa katika alama ya kuongezeka kwa 86% hadi wastani wa 9576. Ripoti hiyo iliyotaja mataifa ya Marekani na Urusi kuwa katika mipango ya kina na yenye gharama ya kuboresha vichwa vya nyuklia, makombora, ndege, meli za kivita na viwanda vya uzalishaji silaha hizo. Kwa miongo kadhaa, idadi ya silaha za nyuklia kimataifa imekuwa ikipungua kwa kasi. Hata hivyo, kupungua huko kulitokana na ukweli kwamba vichwa vya nyuklia vilianza kuteketezwa kwa takribani na wenye idadi kubwa, hasa Urusi na Marekani. Ripoti hii ya sasa inaonyesha kuwa watafiti hawaangalii tu jumla ya silaha za nyuklia zinazoweza kuwa katika hifadhi, lakini pia zile za kwenye maghala zinazoweza kutumiwa. Kwa mujibu wa SIPRI, mataifa 9 yana silaha za nyuklia mbali ya Urusi na Marekani. Kuna nchi kama vile Ufaransa, Uingereza, China pamoja na Pakistan na India, lakini Israel na Korea Kaskazini. Dan Smith ni mkurugenzi wa SIPRI, amesema kwa China hasa tumesajili ongezeko kubwa la idadi ya vichwa vya nyuklia katika mwaka uliopita kutoka 350 hadi 410. Sasa ikilinganishwa na Marekani na Urusi ambazo zina takribani 5,000 kila moja katika orodha hiyo. Hiyo ni ndogo sana, lakini ongezeko lipo. Hata hivyo, kuna hofu ya kutumika kwa silaha za nyuklia ulimwenguni. Wataalamu wametoa angalizo katika mizozo ya kikanda na hasa uvamizi wa Urusi na Ukraine. Matti Korda wa SIPRI amesema kuna mashaka ya matumizi ya silaha za nyuklia na hata baadhi ya mataifa yametoa vitisho au maeneo makali ya kuonesha uwezekano wa kutumia silaha hizo za nyuklia. Anasema mashindano hayo ya juu ya nyuklia yameongezeka na kuongeza hatari kwamba silaha hizo zinaweza kutumika kwa hasira kwa namna ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia. Diplomasia ya kukabiliana na matumizi ya nyuklia duniani imekumbwa na misukosuko mikubwa tangu Urusi ijitokeze katika kufanya mashambulizi dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza ushiriki wake katika jitihada ya kuondosha matumizi ya nyuklia ijulikanayo kama mkataba wa New START, lakini pia aliwahi kuzungumza hadharani kwamba katika vita vinavyoendelea huko Ukraine, kama kuna taifa litajiingiza rasmi katika mapambano, hasa kurusha silaha zake katika ardhi ya Urusi, ni wazi Urusi ingetumia silaha zake za nyuklia kulishambulia taifa hilo. Ingawa wakati huu inashuhudiwa silaha zikirushwa huko katika ardhi ya Urusi, lakini bado Rais Vladimir Putin hakuzungumza lolote zaidi ya kusema kwamba ataendelea na mapambano juu ya wale wanaorusha makombora yao katika Urusi. Aidha, mazungumzo juu ya kufufua makubaliano ya nyuklia na Iran yamegubikwa na jitihada ya misaada ya kijeshi nchini Ukraine na hali ya jumla ya mzozo huo. Tathmini ya SIPRI inaonyesha Marekani na Urusi zinasalia kuwa mataifa yenye idadi kubwa ya silaha hizo za nyuklia kwa 90%. China kwa muda mrefu inashika nafasi ya tatu. Kadhalika, biashara ya silaha inapungua duniani, lakini kwa upande wa Ulaya imezidi kuongezeka. Hii ni kutokana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba pengine baadhi ya mataifa yamekuwa yakinunua silaha kwa ajili ya kujilinda kutokana na kile kinachofanywa na Urusi huko nchini Ukraine. Taasisi hiyo ya utafiti wa masuala ya amani duniani ya Stockholm, Sweden, ambayo inafahamika kama SIPRI imesema biashara ya silaha kwa ujumla duniani imepungua, lakini kuna ongezeko kwa kiasi kikubwa katika bara la Ulaya. Taasisi hiyo ya kimataifa ilidai kwamba imefanya utafiti na kulinganisha biashara ya silaha kwa kipindi cha miaka 4, na ni kwa sababu biashara ya silaha hubadilika badilika kila mwaka, na kwa mtazamo wa taasisi hiyo, utafiti wa muda mrefu umesema kwamba ni bora zaidi katika kuakisi hali halisi ilivyo. Peter Weissman ni mtafiti katika taasisi hiyo ya SIPRI. Amesema kuyaweka na kuweka wazi masuala muhimu yaliyojitokeza kwenye ripoti hiyo. Amesema mabadiliko makubwa tuliyoyaona katika jukwaa la biashara za silaha kimataifa ikiwemo msaada wa kijeshi ni kwamba kwanza, usafirishaji wa silaha katika nchi za Ulaya umeongezeka, lakini pia ni muhimu kusisitiza kwamba dhima ya Marekani kama msafirishaji mkubwa wa silaha kimataifa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika miaka hivi karibuni, kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2022, biashara ya silaha kimataifa ilipungua kwa kiasi cha 5% ikilinganishwa na kipindi cha mwaka 2000 ikilinganishwa na kipindi cha mwaka 2013 hadi 2017. Kwa upande mwingine, uagizaji wa silaha katika nchi za Umoja wa Ulaya hususan kutoka Marekani uliongezeka kwa 47%, na kwa nchi za umoja huo ambazo ni wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, manunuzi ya silaha yaliongezeka kwa 65%. Lakini sababu ya kuongezeka hilo barani Ulaya inajulikana na wala si jambo la kushangaza, ni vita nchini Ukraine. Nchi hiyo hivi sasa imekuwa nchi ya tatu katika zile nchi zilizopokea silaha kwa wingi duniani, japokuwa huko nyuma nchi hiyo haikuwa na dhima yoyote, sio kama mpokeaji wala mnunuzi wa silaha. Na pia ni kwa sababu nchi hiyo iliyokuwa zamani chini ya muungano wa Kisovieti binafsi ilijitengenezea silaha na bado ilikuwa na silaha zake za tangu enzi za Usovieti, kwa hivyo haikuwa na mahitaji makubwa ya silaha. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2018 hadi 2022, nchi hiyo ilijikuta ikisimama katika nafasi ya 14, na ukitazama mwaka 2022 pekee nchi hiyo ilikuwa katika nafasi ya tatu katika nchi zilizopokea silaha nyingi duniani. Ripoti ya SIPRI inazungumzia kwa ujumla masuala ya biashara ya silaha ambayo pia inajumuisha msaada wa kijeshi kama ambavyo inashuhudiwa inavyofanyika nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yameona si haja ya kuanza kulumbana, kwani mataifa mengine makubwa duniani yanazidi kutengeneza silaha hizo za nyuklia, lakini pia yanaendelea kuhakikisha yanayapatia mataifa mengine aina ya silaha hizo. Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa mpango wa nchi hiyo na nchi za magharibi kuhusu shughuli za nyuklia za Teheran unawezekana kama miundombinu ya nyuklia ya nchi hiyo itasalia kuwa kama ilivyo, kwa maana hawawezi kuachana na utengenezaji wa silaha hizo. Hayo ni wakati kukiwa na mkwamo kati ya Teheran na Washington kufufua mwafaka wa nyuklia wa mwaka 2015. Ali Khamenei amesema hakuna chochote kibaya na makubaliano na nchi za magharibi, lakini miundombinu ya sekta ya nyuklia ya nchi hiyo haipaswi kuguswa. Amesema kuwa tuhuma kuwa Teheran imetengeneza silaha za nyuklia ni za uongo. Khamenei ameongeza kuwa hawataki silaha za nyuklia kwa sababu ya imani zao za kidini. Lakini miezi kadhaa ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Teheran na Washington ya kufufua makubaliano hayo ya nyuklia na madola sita yenye nguvu duniani yamekwama tangu mwezi Septemba, huku pande zote zikimtuhumu mwenzake kwa kuweka masharti yasiyowezekana. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nao kwa wakati huu. Kubwa usisahau kulike, kucomment. Kubwa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.